Mama Dangote ameamua kumshambulia Diamond Platnumz. Hii ni baada tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuanza, na tumeona kile ambacho kimefanyika huenda kwenye siku ya pili wakati wa mfungo. Diamond Platnumz aliandaa iftar ambayo alikaribisha familia yake, mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote alikuwepo, alikuwepo Don Fumbwe, Uncle Shamte alikuwepo, lakini pia walikuwepo ndugu wengine wa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Sasa safari ya Mama Dangote kuanza kumshambulia Diamond imetokea na kila ambacho kimefanyika pale nyumbani. Iftar ambayo iliandaliwa na inayosemekana kwamba ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Sasa haijajulikana kama ni ZUCHU ama amepatikana mpenzi mwingine tofauti na ZUCHU. Sasa kila ambacho kinazungumzwa na Mama Dangote, alianza kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mfupi ambao aliandika, nashindwa kueleza furaha yangu mwanangu Nasib Diamond Platnumz. Hapa sasa umepata mwenza, utulie baba yangu uoe. Akaandika hivyo Mama Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baadaye kidogo tukaona kile ambacho kiliendelea. Akaja akaposti nyimbo ya Ramadhani ambayo Diamond amemshirikisha Mbosso pamoja na Ricardo Momo, na of course akaandika asalamu alaikum, naam, neema iliyoje hii. Diamond Platnumz bwana harusi akiungana na Mbosso pamoja na Ricardo Momo wametuletea kaswida maalum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia baada ya hilo pia Mama Dangote akaja na kuongeza tena juu. Leo baada ya hili vanga vanga ambalo liliendelea leo mchana, muda mchache tu uliopita, akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video clip ya Diamond akiimba nyimbo ya Ramadhani. Of course ameandika mara nyingine tena, narudia Nasib Diamond Platnumz, mfunge ndoa mwezi huu ukiisha, maana baraka zake Allah ndio anazijua. Kwa hiyo ameandika hivyo Mama Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda matamanio ya Mama Dangote ni makubwa sana kwa mwanae Diamond Platnumz kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza, lakini sio yeye pia, nimeona pia mwasibu wake Don Fumbwe ni mmoja kati ya watu ambao wameposti kuhusiana na hiki. Sasa kuna watu wanajiuliza, je, ZUCHU ndiye ambaye anatajwa kwenye hili na kwamba huenda kuna vanga ambalo linaendelea kwamba amefichwa, hajatajwa moja kwa moja ni nani. Lakini nimeona pia Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamejaribu kutaka kuligusia hili na kulizungumzia hili ambalo linaendelea. Kwa hiyo tusubiri tuone kila ambacho kitajiri. Je, Diamond Platnumz huenda akafunga ndoa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ama ni kipi ambacho kinafanyika? Tusubiri tuone kupitia Active Media kwenye YouTube, mimi nitakusogezea story zote, lakini pia Instagram Active Media 24 utaweza kupata habari zote hizi ambazo zinaendelea. Endelea kukaa na sisi kupitia YouTube, lakini pia Instagram, usiondoke hapo hapo. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG. See you next time. Bye bye.